Halo. Ina maana ndo kuniambia usijui gesi wewe? Tunakutana Ruvuma pale. Ah, unakuwa kama mtoka shamba leo nasubiri kupokelewa.
Wewe unaenda wapi? Wewe mtoto wewe. Hebu rudia tena sentence yako. Unaenda guest?
Bibi, kwani unaona kama mimi na safari lakini?
Hiyo safari ya guest. Wewe mtoto wewe. Hivi ujiangalie kama umri huu ni mdogo. Guest saizi wewe inakusaidia nini? Halafu huna hata wasiwasi hapa pamoja kwa bibi yako ndio na guest sijui Ruvuma, hata uogopi wala uoni hayo mtoto. Hebu jiheshimu. Jiangalie bado mtoto mdogo, hayo mambo utayakuta. Lakini sasa hivi unayakimbilia. Kuna magonjwa sasa hivi, ukimwi huo umejaa kibao. Ndio kuna hizo kinga. Hata hizo kinga zenyewe nazitumia kweli. Mnavyokurupuka kama hivi. Nataka kutuletea mabalaa tu kwenye familia. Huko uendi. Nimesema sitaki.
Bibi, haya magonjwa yapo tu. Ina maana kila siku utakuwa unaniambia kama wimbo wa taifa? Eh?
Kumbe unajua eh? Alafu kutulia mtaki.
Yaani bibi hapo ni kutoa hofu kwamba kutokuwa na nyinyi nyinyi wala nyunyunyi. Hebu niache kwanza. Uisi sasampa, uisi adaika, uisi omia. Kwa heri bibi, tutaonana.
Kualisha mara 32 kwa wiki kutakapoanza hapa. Hakutakuwa na sasa yote itaishia kitandani hiyo. Bibi nitoe, nibadilishe. Atakuja kubadilisha huyo uliokuwa naye guest. Pumbavu wewe.
Vitu kama kwanza. Tugawane.
Wewe mjomba vipi? Mbona sikuelewi? Hi? We vipi babu, mbona sikuelewi? Mbona naletea pigo kama hizo? Yaani nimetoka kuuza roho huko na vitu unakuja kumpa demu wako. We vipi homeboy?
Au sio? Siku hizi unanipanga kabisa.
Oya, usiniletee pigo kama hizo mwanangu. Oya bulete.
Kwani vipi, shida nini tena?
Pibalia mimi nimetoka kuuza roho huko afu vitu unakuja kumpa demu wako, hebu shika hapa tunagawana. We balia vipi wewe?
We Shilei!
Shilei!
We Shilei!
We Shilei, mtoka humo ndani.
Haya, mbona umekuja juu kama moto wa kifuu vipi?
Huyo Shilei tumemkuta?
Huyo Ashilei mnamtakia nini?
Huyo Shilei tumemkuta kilamba miguu.
Kalamba nini tena?
Sikiliza bibi nikwambie. Huyo Shilei mjukuu wako katembea na bwanangu. Si unanielewa? Anajifanya yeye mashine ya saluni, kila kitu ananyoa. Sasa mwambie sipendi kushia na watoto wadogo wanaonuka mikojo. Si unanielewa? Mwambie akitimba kunianga zangu, sasa hivi ninammaliza, sicheki na mtu.
Unajua mnanitisha afu mnanichekesha. Nyinyi watoto wadogo kabisa. Hamna hata hofu ya Mungu jamani. Yaani hamna wasiwasi hata maneno mnavyotamka mbele za watu. Yaani mko comfortable watoto wa kike.
Hofu ya Mungu mjukuu wako anayo. Alafu huyo mjukuu wako huku kote kakosa mabwana. Au ndio kalanga kila mtu atakayejisikia ataitafuna.
Kwa umri wenu sasa mtakiwa muwe manyumbani, mnawasaidia mama zenu kazi, lakini ndo kwanza mnaongelea habari za siri za kitandani. Mbona muogopi? Eh? Nyie watoto.
Ingekuwa siri za kitandani mwanangu ingekuwa anazifanya hadharani.
Sio mjukuu wangu peke yake, ni nyie pamoja na wewe mjukuu wangu wote ndo wale wale kopo na mfuniko, uji na mgonjwa. Hakuna aliyopona hapo. Ila sasa nawaambieni hivi, Mnapotea bado watoto wadogo nyie. Acheni hayo mambo, mnayakimbilia. Kwa nini lakini? Nasema hivi, mkitoa miguu yenu hapa leo, sitaki kuziona hizo sura zenu hapa. Tokeni haya, kwenda, kwenda huko. Mbavu nyie.
Na taarifa umpe wewe mjukuu wako.
Nendeni zenu kwa jinga nyie.
Tukimkamata tunampiga.
Waone vile sura zao.
Oya wewe, mimi nasikia wewe sasa hivi unazingua mwana. Ukishapora vitu mwanangu unaenda kula na chura wako au sio? Ushaanza kufeli.
Hamna mwanetu. Kikubwa chetu kidogo changu.
Kondo anaweza kutukataa au sio?
Haitajirudia.
Vipi?
Fresh.
Kama kaa
Madam. Vipi? Vipi yupo naye?
huyu msela wetu huyu. Unamjua au?
Anataka kunipiga.
Na anataka kukupiga? Mimi nishakuelekeza wewe ushaanza kuzingua. Umeona sasa? Huyu shemeji yako nataka kumpiga tena.
Hapana, kipindi napita pita mtaani mwanangu nikakuta tambo liko chini mwanangu. Nilikuwa sijui kama la shemeji nikapita nalo.
Au sio?
Anazingua maisha ukweli.
Oya sema nini? Huyu shemeji yako, sawa?
Hamna, nisamee mwanangu, haitajirudia.
Kwa hivyo. Sio siku nyingine tena unamuona wewe unachukulia baridi. Nitakuzingua. Acha tamaa. Huyu mwanetu
Mwelekeze tu.
ndio hivyo, ndio nishaelekeza hapa. Sasa mnakuja kukutana tena ile mnaweza kuzinguana.
Hamna pashaisha.
Oya tembea sasa, nishakuelekeza.
Asalamu alaikum. Naomba niwasalimu wadada mjini wanaomiliki waume zao, wanamiliki waume wa mashoga zao. Asalamu alaikum. Kama unajijua bwana unaye, bwana unatamba naye, bwana unaruka naye misamba, piga kelele. Unaambiwa leo siku ni moja tu, tuko live kwa familia yetu Sara, tunanyariana, tunavimbiana. Kama bifu unaliweza, ingia kati tucheze. Kama bifu uliwezi, kaa nyuma ya miti, endelea kutuangalia kwako DJ.
Tulia mama. Nimekutana na mtumiwa wangu namba 1, bado namba 2. Haya. Nataka nikuone unavyokuja kwenye mtu mwenye mbavu zake mjini ambaye akipigwa kama kapigwa, akipigwa kama kapiga. Wewe nibenulie mdomo kama kuku anadonyoa mchele chini. Donyo donyo. Ehe, leta maneno yako.
Unachekesha. Wewe unadhani kwamba mimi nikiwa mwenyewe mimi nakuogopa? Alafu najikubali, sijui unanielewa?
Anayejiamini siku zote apigi kelele.
Ungekuwa unalijua hivyo, hata wewe usingebwata bwata, maana unaona unabwata, yani anakutoka kama kifaranga kijani. Lo.
Muone kwanza anashepeka mbwa ajinyooshe. Ndio maana nikakutana nawe ili kufundisha adabu, maana mnajifanyaga mkijaga mtu mbili ndio mnajifanyaga mbavu, afu mkija mtu mmoja amjiwezi. Nataka nikuoneshe show leo, yani nikufundishe adabu. Muone kwanza na sura yake ilivyomkaa upande upande, yani ilivyomkaa, yani sijui kama kitu gani, na zile nywele zake kama kaeka mizigo ya kuni kichwani. Nikuonyeshe shughuli inavyochezwa mwanamke mimi wa Kipogolo niliochanganyika na Uarabu Pembani huko. Njoo. Njoo.
Unakimbia nini? Njoo.
Nisikimbia wakati umekuja lesi kama ambulance.
Sogea.
Ehe. Vipi mbona mbio mbio?
Yaani nimekutana na ule Ashilei huko njiani. Nimemkunja, nimemkanyaga. Sidhani kama ni mzima huko.
Usiniambie.
Sio nisikwambie, yani taarifa ndio hiyo nimekuletea.
Kama umemkanda mbona umekuja mbio mbio?
Ina maana ninavyokuambia kuwa nimekimbia uniamini? Shoga naogopa kwenda jela eh? Sijui unanielewa? Bado napenda ugali, bado napenda kuishi. Yule mtoto nimemkunja.
Shoga yangu, mbona kama umefiligiswa?
We! Kile kitoto kidogo cha hapa mimi ndo kinipige. Ha! Wewe mwenyewe unajua seleka langu nikikukamata na kukunja haswa kile kipanya road.
Tuache hayo. Tusimwage mchele kwenye kuku wengi. Si unanielewa? Naomba twende huko huko.
Mimi hapa siendi.
Uendi vipi tena kati mtu umemkunyuga huko nataka nikaone ulivyompiga?
Kama unaenda nda mwenyewe, bado napenda kuishi.
Tuache hayo. Basi twende ndani.
Kama ndani sawa, lakini kule kwa mwenzangu.
Hizi siku mbili tatu ulikuwa na changamoto ya kodi. Ilishia wapi?
Ile swala tayari nishalimaliza kwa maana ulipatia shilingi 20,000. Ila nikazugazuga kwenye michongo yangu nikapata shilingi 30,000 nikampatia yule mama. Kwa hiyo swala la kodi sio tatizo tena, naona labda mwezi ujao.
Okay.
Yeah.
Sasa kuna mambo yangu nayaweka sawa hapa katikati, ila yakikaa vizuri tutafanya mpango pale, tutalipa hata kodi ya miezi 6. Unaionaje?
Basi itakuwa ni vizuri. Lakini kwa sasa naomba kwanza niwahi home pale nikasababishe masuala ya kula, sijui unaelewa.
Ah, mbona mapema sasa?
Hamna, si unajua pale nyumbani mimi sina mtu wa kunipikia, kwa hiyo mimi mwenyewe ndo nasonga afu ushakuwa mchana. Ngoja niende nikapike.
Maxi bwana. Ah, mbona una haraka hivyo? Nini sasa, mbona haraka nyingi?
Hamna, sina haraka ila ni mchana, unaelewa? Kwa nikapike.
Sikia. Hata kidogo tu.
Hamna bwana, unajua hapa mtaani afuato kibao tulikuwa tunazingua.
Watu wako wapi huku? Hamna watu huku, hamna watu huku, hamna watu. Hata kidogo.
Bana, naye sema poa.
Max, hivi ni macho yangu au mlivyokuwa hamna haya nyie, msojua vibaya.
Shemeji, hem njoo mara moja tuongee please.
Uongee nini?
Sogea hapa tuongee kidogo.
Wapi? Uongee nini?
Hem njoo tuongee kidogo shemeji. Hem njoo tuongee kidogo.
Haya, nakusikiliza.
Shemeji, hili swala uloona hapa, hebu usilizungumze kwa watu. Please nakuomba.
Ingekuwa wewe ungeweza?
Ah, shemeji, ndo maana nakuomba. Yaani ndo maana nakuomba, maana mimi mwenyewe naelewa. Ndo maana nakuomba.
Hamna hata haya. Hamfai katika jamii nyie, aone sura zao zilivyokuwa mbaya.
Basi shemeji, sikia. Mambo sio mengi. Shilingi 40,000 hapa itakusaidia.
Ehe, alafu nikueleweje?
Shemeji, we mtu mzima jiongeze.